Tunaanza na shirika la haki za binadamu Amnesty International hii leo Jumatatu limelitaka shirikisho la soka duniani FIFA kuweka shinikizo zaidi kwa wenyeji wa kombe la dunia mwaka 2022 Qatar kuboresha hali kwa wafanyakazi katika nchi hiyo ya Ghuba. Doha imefanya mageuzi kadhaa ya kanuni zake za ajira tangu ichaguliwe kuandaa mashindano hayo mwaka ujao, ambayo imehitaji kiwango kikubwa cha shughuli za ujenzi ambazo zinategemea wafanyakazi wa kigeni. Lakini shirika hilo la haki za binadamu lilisema Qatar ilikuwa katika hatari ya kuteleza na kurudi nyuma. Qatar imefanya mageuzi kadhaa mazuri katika miaka ya hivi karibuni, kwa sehemu ikiwa ni kukabiliana na uchunguzi zaidi baada ya kandarasi ya kombe la dunia kutolewa, ikisema taarifa yake. Lakini mara nyingi hazitekelezwi vyema na maelfu ya wahamiaji wanaendelea kunyonywa na kudhalilishwa. Amnesty ilisema kwamba mapendekezo yake yanayojadiliwa na baraza la ushauri la Shura la Qatar yangeondoa maendeleo mengi yaliyotolewa na mageuzi, ikiwa ni pamoja na kuweka tena vizuizi kwa haki za wafanyakazi kuweza kubadili ajira na kuondoka nchini humo. Hata hivyo, mapendekezo ya mabadiliko hayo yanahitaji idhini ya serikali na vyanzo rasmi huko Doha vimeiambia AFP kuwa hawajakubaliwa. Na tukielekea huko Japan, rais wa kamati ya maandalizi ya Olympic 2020 Seiko Hashimoto alisema Jumatatu kwamba hatua zote zinazowezekana za kupambana na COVID-19 zitafuatiliwa ili kuhakikisha makabidhiano salama ya mwenge wa Olympic. Mbio za mwenge wa Olympic Tokyo zitaanza Alhamisi wiki hii kutoka mkoa wa kaskazini mashariki mwa Japan wa Fukushima. Ni jaribio kubwa miezi minne kabla sherehe za ufunguzi na makabidhiano ya mwenge huo kuchukua siku 121 ikijumuisha wakimbiaji 10,000 kote nchini Japan. Kamati ya kimataifa Olympic IOC na waandaaji wa eneo hilo wanakabiliana na kubadilisha maoni ya umma juu ya michezo hiyo, huku kura kadhaa za maoni zikionyesha asilimia 80 huko Japan wanataka michezo ya Olympic ifutwe au kuahirishwa tena. Watazamaji kwa kutoka nje ya nchi hawataruhusiwa kuhudhuria michezo ya Olympic na michezo ya walemavu huko Tokyo. Tangazo hilo lilitolewa baada ya mkutano wa kamati ya Olympic ya kimataifa na kamati ya Olympic ya kimataifa ya walemavu, serikali ya mji mkuu wa Tokyo na kamati ya kuandaa Olympic 2020 na serikali ya Japan siku ya Jumamosi. Uamuzi huo ambao haukutarajiwa ni kwa sababu ya kuendelea kutokuwa na uhakika wakati huu wa janga la COVID-19 na safari za kimataifa zilizozuiliwa na aina tofauti za virusi vya korona zinazoibuka. Japan kwa kiasi kikubwa haitaruhusu watalii wakati wa kipindi cha kiangazi, na ilionekana kunapaswa ufafanuzi kutolewa sasa juu ya jambo hilo. Na sasa katika tenis, mchezaji mahiri Serena Williams amejitoa katika michuano ya wiki hii ya Miami Open baada ya kufanyiwa upasuaji wa mdomo. Bingwa huyu wa Grand Slam mara 23 alitolewa kwenye nusu ya fainali ya michuano ya wazi ya Australia na Naomi Osaka mwezi Januari. Nimesikitishwa kujiondoa, Williams mwenye umri wa miaka 39 alisema, ambaye ameshinda michuano ya Miami Open mara 8. Michuano ya Miami ni maalum kwangu kwa sababu ni nyumbani kwangu na nina huzuni sitaweza kuondoka, sitaweza kuona mashabiki wangu wazuri mwaka huu, aliongeza Williams. Draw ya wanaume tayari imepunguzwa kutokana na kujiondoa kwa wachezaji wa juu duniani Novak Djokovic, Roger Federer, Rafael Nadal na nambari 4 duniani Dominic Thiem. Michuano hiyo inaanza leo. Na baada ya mwaka mzima wa kusimamisha shughuli hizi kwa sababu ya janga la COVID-19, timu za mpira wa miguu za Palestina zimeanza tena mechi zao huko Gaza City. Timu zilianzishwa mwaka 2019 na kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu. Zilianzishwa baada ya watu wengi pamoja na watoto wadogo kupoteza miguu yao kutokana na mashambulizi ya Israel wakati wa maandamano makubwa kwenye mpaka wa Gaza na Israel wakati wa vita vitatu vilivyopigwa na Israel huko Gaza. Wachezaji hao hawana magongo maalum yanayohitajika kucheza mchezo huo na yale walionayo hayafai. Bado timu zao zinafanya mazoezi na kushindana licha ya rasilimali zao chache. Baadhi ya wachezaji wanaona mchezo huo kama aina ya changamoto na kukataa kutoa taarifa za kuumia kwao. Na kufikia hapo nakamilisha kona ya michezo. Ni mwanaspoti wako Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.